Sasa zaidi ya kina mama 2,000 kote nchini wanakutana hivi sasa mjini Eldoret kujadili masuala yanayowakumba kina mama.
Akina mama hao wanakutana wakati ambapo mswada wa jinsia ulitupiliwa mbali bungeni baada ya kukosekana kwa idadi ya kutosha kuidhinisha. John Wanyama anadadisi suala hilo na anaungana nasi hivi sasa. Ujambo Wanyama, tueleze kama akina mama hao tayari wamewasili katika hilo eneo.
Na Mashirima hawajaweza kuwasili, tumeweza kuona wachache tu ambao wameanza kufika, lakini maandalizi kabambe yameweza kufanywa katika ukumbi huu mahali ambapo tuko wanafanyia katika kanisa hili la IVC. Wamama hawa tunaarifiwa kwamba ni zaidi ya 2,000 na tungependa tuzungumze nao, pengine waweze kutueleza ni yapi ambayo wanajadili, kwani kuna mambo mengi ambayo wanasema yameweza kuwasumbua kina mama, na wanasema kwamba hii ndio fursa ya kipekee ambayo wameweza kupata waweze kukongamana na kuzungumza masuala haya. Pengine kifupi tu, ni yapi ambayo mnazungumzia na wamama 2,000 ni watu wengi, masuala ya muhimu ni yapi?
Katika hii kongamano la wamama IVC Eldoret, tunakusudia kukusanyika hapa kama wamama kuhimizana kiroho mbele ya Mungu na neno la Mungu. Kando na hiyo, tuna swala nyeti sana tunataka tujadiliane, moja yao ikiwa creating awareness kwa wanawake wenzetu kuhusu gender based violence. Tumepata imekuwa shida sana, wamama wamekuwa na shida kila mahali, watoto, wasichana, na tumekusudia tuwapase wamama wenzetu kuhusu jambo hili. Mara ya pili, jambo la pili tunataka tufanye ni tunataka tuwape solutions wamama hawa wale wamekuwa na gender based violence, wamekuwa wamepigwa ama wamepitia maneno, tunakusudia tuwarefer kwa professionals. Katikati yetu tuko na professionals, tuko na lawyers, tuko na psychologists wa doctors, and tumekusudia tutawarefer waongeleshe na wapate individualized solutions to their problems. Another important point tunakusudia kufanya ni tunataka to create a network ya wanawake kila mahali Kenya nzima kuhusu gender based violence, kwa sababu kiroho hatuwezi patikana kila mahali saa zote. Kwa hivyo tumekusudia kama wamama kila mahali, kila pande ya Kenya, tutakuwa na watu wenzetu tuko nao kanisani katika hii kongamano, tutakuwa tunawasiliana na wao watusaidie tusuluhishe hii masuala ya gender based violence, Mungu akitusaidia.
Naam, pengine mama, wewe kama mama, masuala mengi yameweza kufanyika, watoto wananajisiwa, watoto wadogo, pengine haya ni baadhi ya masuala ambayo mnaenda kuzungumzia, na uongozi pia tumeweza kuona mswada bungeni wa kina mama ukitupiliwa mbali. Haya ndio maswali pengine pia mnaenda kuzungumzia katika mkutano huu.
Ya, tunapanga kwa sababu watu wa mama wanakuja kwa kanisa na most of the time huwa tunashughulikia tu mambo ya kiroho, lakini kwa hii mkutano ya Shunem International Women Ministry tuko na professionals ambao wataongelesha kama mambo hii ya watoto. We have professionals wale ambao wanadeal na mambo ya watoto, not psychiatrics but pediatricians who are doctors, pia psychologists ambao wako trained na wanaweza kuongelesha mama kwa pea advice professionally. Yeah.
Pengine ni mkutano wa siku ngapi ambao utakuwa hapa katika mji huu wa Eldoret?
Itakuwa mkutano inaanza tarehe 7 mpaka tarehe 9, na tarehe 9 ndio itakuwa climax kwa sababu tutakuwa tuna launch hii mkutano wa Shunem Women Ministry.
Na mwisho kabisa, Mashirima, mama huyu, Ijumaa ni siku ya kusherekea siku ya kina mama ulimwenguni. Ni mambo yapi ambayo nyinyi kama mama mnaona pengine mtazungumzia inawaadhiri, na kama kuna lolote ambalo mnasherekea kama kina mama?
Tunasherehekea sana sana kuwa wamama, na sana sana kuwa wamama ambao ni Wakristo wanamjua Yesu. Lakini sisi ni wamama kwa society, na tungependa tuitishe wamama wenzetu waje waelewe kwamba masuala ambayo yanaathiri jamii, masuala ambayo yanaathiri hata serikali, mambo mengi. Na wakati huu tumeangalia, tumeona kuna jinsi wamama wanatakana wajiposition ili suluhisho lipatikane. Na hapa ni mahali ambapo ni mahali pa suluhisho. Spiritually kuna watu watakuja kutuhimiza kama Mama Lai, yeye ndio atakuwa mgeni wetu wa heshima, na tutakuwa tukilaunch Shunem International. Hii Shunem ni ministry ambayo itaenda kote kote na itaathiri maisha ya watu socially, culturally. Unaona, tunataka tupendue akili zetu kwa Kwamba ingawa sisi ni Wakristo, tusiketi tu tukifikiria mambo yatafanyikana kwa sababu ya Ukristo. Kuna jinsi inatakana tuingie ndani ya jamii, tuingie ndani ya serikali, uongozi wa wamama. Haya mambo ambayo yanatendeka, tumeona Kenya yetu tumepewa nafasi kama wamama, kama women reps. Kuna wamama ambao ni magovernors, kuna wamama ambao ni senators. Hawa wamama wote tukimtii Mungu, unaona, tukimtii Mungu haya maneno yatalainika. Siku ya Friday tumeingizana pale, tunataka tusherehekee kwa sababu it is a World Women's International Day. Na hiyo ni kwa sababu nataka tulenge masuala ambayo yanaweza kutufanya we be relevant to our society. Sio kwamba tuwe tu pale na chochote ambacho kinaweza kufanyika kwetu kifanyike. We want to be people who are informed, watu ambao wana masuala ambayo yanaweza ku be solutions to the society.
Naam.
Na ndio hivyo ndivyo tulivyo.
Naam, asante sana Mashirima na Nimrod. Vile mmeweza kusikia ni kwamba wamama hao wameamua wenyewe kwamba watapata suluhu kwao wenyewe, kwani wanasema kama kuna mawakili, kama ni madaktari, wapo waliosoma na wenyewe wanaweza pata na kutafuta suluhu yao kutatua shida ambazo akina mama wanakumbana nazo kila siku, kwani siku za hivi karibuni unakumbuka kwamba wamama wengi wameweza kupoteza maisha yao kwa kile ambacho wanauawa tu kwa kupitia pengine mzozo wa nyumba vipi, na wamama hawajui wataelekea mahakamani ni wapi, wakili watampata wapi. Kwa hivyo hayo ndio masuala ambayo yatakuwa wanafanya uchanganuzi hapa ili waweze kuhimizana na kuelezana. Tutafuatilia mkutano huu na tutawaletea taarifa zetu kutoka upande huu vile yale ambayo watakuwa wamejadili Nimrod na Mashirima.